Nimeitanguliza kwenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waumini. Amewaneemesha katika nini? Amewaneemesha kwa kuwatumia mtume ambaye anayetokana na wao. Amewapa mtume ambaye ni kigezo kwao. Amewapa mtume ambaye wao wanatakiwa kujifunza kupitia kwa yule mtume. Sasa Mungu asema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, Mungu amewaneemesha waumini. Wapi? Idh ba'atha fihim rasulan minhum, pale ambapo alipowatumia mtume anayetokana na wao. Yatlu alaihim ayatihi, mtume ambaye anayewasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume ambaye anayewasomea na kuwaonyesha ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, bali si tu kuwasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mtume huyo anawatakasa. Na maulamaa wengi wa tafsiri wanasema alhikma ay af'alu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwamba hikma ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni yale matendo yake aliyokuwepo nayo. Ukitaka kuielewa aya hii vizuri, ukitaka kuelewa kipande hichi vizuri, rejelea katika aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba ud'u ila sabili rabbika, kwamba lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ambayo ni dini ya haki na Mola ambayo ndiyo mlezi wako. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wa mau'izatan hasana, lingania katika hiyo dini ambayo ni dini ya haki. Kwa nini ulingania kwa hikma? Kisha wa mau'izatan hasana. Wa mau'idha, kabla hujaitafsiri pengine hii hikma, nenda kaitafsiri hii wal mau'izatun hasana, kwamba mtume kazi yake ilikuwa ni kuwalingania watu kwa maneno. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la.